Athari mbalimbali za janga la COVID-19 zimetanda katika sekta nyingi za kiuchumi nchini Afrika Kusini, lakini sekta moja ambayo imeonekana kustahimili makali haya ni ile ya kilimo. Sekta hii iliorodheshwa miongoni mwa sekta zenye kutoa huduma muhimu, hivyo wakulima waliruhusiwa kwenda mashambani kukuza mimea yao, ijapokuwa sekta nyinginezo ziliathiriwa na amri ya kutotoka nje. Kwa mfano, kilimo cha ndimu, limao, machungwa na machenza kilinawiri sana mwaka jana. Yamkini masanduku yaliyopakiwa matunda haya yapatao milioni 146 yaliuzwa ng'ambo. Isitoshe, yatarajiwa kwamba wakulima watachuma vinono zaidi mwaka huu. Nipo Groblersdal, eneo lenye kushamiri shughuli za kilimo katika wilaya ya Limpopo. Japo msimu wa kilimo cha ndimu, limao, machungwa na machenza haujatimia, wakulima wa hapa wanatarajia mavuno kedekede. Shamba hili huzalisha matunda haya kwa masoko ya humu humu ndani ya Afrika Kusini na yote ya kimataifa. Kwa sasa sisi ni taifa la pili linalozalisha kwa wingi mazao haya duniani. Mojawapo ya mashamba yanayohitajika katika uzalishaji wa mazao haya ni shamba la Piet Engelbrecht. Mwanzoni mwa msimu wa kuvuna, miezi michache baadaye, machungwa haya yatakuwa makubwa maradufu ya sasa, na mimea hii itakuwa ikisheheni matunda mengi yenye kuvutia.
Piet,
Piet, nimefurahi kukutana nawe. Nimezuru shamba lako na nimeshuhudia matunda tofauti tofauti, yanapendeza sana. Hebu nieleze historia fupi ya kilimo chako. Shamba hili lina ukubwa kiasi gani, nawe huzalisha uzani gani?
This farm specifically is about
Shamba hili lina ukubwa wa hekta 450, lilibuniwa mwaka 1956. Twajaribu kuhusisha na uzalishaji na kutoka kupanda hadi kuvuna na kisha katika kupakia na baadaye katika utangazaji wa tunayofanya hapa. Tuna bidhaa yetu, kwa hivyo twajibidiisha kuhusika katika mnyororo mzima wa uzalishaji na uuzaji. Nadhani uzalishaji unaimarika. Kuna upanzi mwingi ambao umetekelezwa miaka ya hivi karibuni na nadhani umetimu wakati wa kuvuna, na nadhani hili itaendelea.
For quite a time.
So we've got a big map of the
Kuna ramani kubwa ya dunia inayoashiria orodha ya mataifa ambayo wewe huuza mazao yako, sio?
It differs.
Hutofautiana mwaka baada ya mwingine, kutoka bara Uropa hadi Uingereza na pia mataifa ya Mashariki ya Mbali na Mashariki ya Kati.
Russia.
Huku hitaji la humu ndani likiwa kubwa zaidi, ni soko la ng'ambo ambalo wakulima kama Piet wamekuwa wakipata faida zaidi. Sekta hii ilileta fedha za kigeni zipatazo dola bilioni 1.5 kwa taifa la Afrika Kusini. Muungano wa wakulima wa limau, ndimu, machungwa na chenza unakadiria kwamba mapato ya taifa yatazidi kuimarika katika miaka michache ijayo.
Justin, thank you very much for your time.
Justin, asante sana kwa muda wako. Mwaka wa 2020 umekuwa wa kipekee katika kilimo hiki. Unadhani sababu kubwa ni ipi?
Why is that? Why was the season so good?
Yeah, there were a number of reasons.
Kulikuwepo na sababu kadha wa kadha. Ya kwanza, hali ya hewa ilikuwa nzuri na hii huchangia pakubwa katika uzalishaji wa matunda haya. Pili, kulikuwepo hitaji kubwa katika masoko yetu na mengineo ya maeneo kaskazini mwa dunia, na hii ilikuwa nafasi nzuri kwetu kustawi. Tatu, sisi kama wazalishaji tumekuwa tukistawi na kuongeza ukubwa wa mashamba ya uzalishaji katika miaka ya hivi karibuni.
Would we
Je, tutarajie mwaka ujao kuwa na matokeo ya ukuaji sawa na huu?
Yeah, interesting enough, it might
Mwaka huu huenda ukawa mzuri zaidi. Unajua, tulipata mavuno mazuri sana. Mwezi Oktoba matunda huota na hiyo ni ishara ya mavuno mazuri. Na hivi karibuni kumekuwa na mvua nyingi kupitia kimbunga cha Eloise, na hiyo husaidia katika ukubwa wa matunda tunayovuna. Kwa hiyo tutarajia kuwa na mavuno mazuri.
And then
Na ni kwa namna gani basi ustawi wa sekta hii unavyoathiri uchumi wa taifa, haswa katika kutoa nafasi za ajira na mapato kwa taifa?
So it's a very labor intensive industry.
Hii ni sekta inayohitaji watendakazi wengi sana. Unajua, ipo njia moja tu ya kuvuna matunda na ni kwa kutumia watu shambani moja kwa moja. Tunakadiria kuwa wapo watu 120,000 ambao wameajiriwa katika mashamba kama haya nchini humo, na hiyo ni mbali na wafanyakazi wa uchukuzi, upakiaji na hata uuzaji kutoka makashani hadi bandarini. Kwa hiyo zipo kazi chungu zima. Mwaka uliopita tulipokea mapato ya takriban randi bilioni 20 kila mwaka, na mwaka jana tunakisia mapato yameimarika kwa kati ya asilimia 10 na 20 hivi. Kwa hiyo hii inaweza kuwa mapato ya kati ya randi bilioni 22 na bilioni 24. Hatuna makadirio kamili ya mwaka mzima, ila ni mojawapo ya sekta zenye mchango mkubwa kwa mapato ya kigeni.
In the next 5 to 10 years,
Katika miaka 5 mpaka 10 ijayo, unadhani Afrika Kusini itamudu vipi? Ni maeneo yapi yenye nafasi za ustawi na yenye uwezo wa kuimarisha sekta hii zaidi?
To the next.
To the next level?
I think the big frontiers.
Nadhani masoko yenye uwezo mkubwa wa kunawiri karibuni yako maeneo ya bara Asia. Soko la China ni mojawapo ya yale yenye kukua kwa kasi na kuna matumaini litazidi kunawiri. Tumeweza kupata soko jipya la Ufilipino kwa mara ya kwanza mwaka huu na tuko karibu sana kutia saini mkataba sawa na huo nchini Vietnam. Na hivyo hayo ni masoko ya bara Asia ambayo yapo tayari kuchukua bidhaa zetu kwa wingi. Lakini hatutosahau yale yetu ya kawaida kama bara Ulaya na Uingereza ambayo huchukua asilimia 40 hadi 45 ya mazao yetu. Na Marekani pia tunaweza kuyafikia masoko hayo kutoka maeneo ya Northern na Western Cape ya nchi yetu. Tuko mbioni kuona kuwa Afrika Kusini yote inajumuishwa kwenye soko la Marekani, na hiyo itakuwa hatua kubwa sana kibiashara kwa sekta hii yetu.
Akihutubia umma kuhusu hali ya uchumi wa Afrika Kusini, Rais Cyril Ramaphosa alidokeza umuhimu wa sekta ya kilimo kwa ustawi wa uchumi wa Afrika Kusini, haswa wakati taifa hili likikumbana na kudorora kwa uchumi.
Huku tukikabiliana na makali ya kiuchumi yenye kusababishwa na janga la COVID-19, sekta ya kilimo Afrika Kusini imefanya vyema sana. Mwaka jana tulikuwa taifa la pili bora katika uuzaji wa ndimu, limau, machungwa na chenza, huku uuzaji wa divai, mahindi, matunda ya majani na miwa ng'ambo ukiimarika. Na kwa kuwa tumekuwa na hali nzuri ya anga mwaka jana na mwanzoni mwa mwaka huu wa 2021, sekta ya kilimo itakuwa zaidi karibuni.
Kwa mujibu wa mchumi wa kilimo Paul Makube, ustawi tunaoshuhudia katika uzalishaji wa matunda haya umesababishwa na wingi wa uwekezaji katika sekta ya kilimo na wakulima na mashirika husika, na sasa matunda yake tunayaona.
Wajua, kuanzia kwa uuzaji ng'ambo, wingi wa mauzo unamaanisha mapato mazuri kwa wakulima na pia toleo la mapato ya kigeni, na pia hali nzuri ya anga na mavuno bora yanaashiria kuwa tutazidi kuchangia katika kukabili uhaba wa vyakula.
The overall
Ukitazama sekta ya kilimo kwa hivi sasa inafanya vyema, lakini kwa ujumla uchumi haufanyi vyema. Ni maeneo yapi ambayo yanaweza kushirikishwa katika sekta nyingine ili nazo ziweze kunawiri?
Agriculture has been fortunate due to the fact that
Kilimo ni sekta ambayo imenusurika kwa kuwa ni mojawapo ya zile zinazotazamwa kama muhimu, na hivyo ilikuwa ni sharti kilimo kiendelee hata sheria za kutotoka nje zilipotekelezwa. Kwa kilimo hakuna vikwazo vya kutotoka nje, manake ni lazima ushughulikie shamba. Kwa mfano, ikiwa una ng'ombe wa maziwa, sharti umkamue, na pia huwezi kuhairisha kuvuna mazao. La muhimu pia ni kutazama ni uwekezaji upi umewekwa katika sekta hii tukizingatia teknolojia. Uwekezaji wa kiteknolojia katika kilimo umeimarisha uzalishaji tunaoshuhudia sasa.
Considering that it's performing so well,
Tukizingatia kwamba sekta hii inafanya vyema, hudhani kwamba serikali yapaswa kuwekeza zaidi ili kuistawisha sekta hii zaidi, haswa katika kutoa ajira kwa vibarua wengi nchini?
Unemployed people in this country.
Yes, there are discussions.
Ndiyo, yapo mazungumzo kama hayo yanaendelea, hasa tukiangazia ruwaza ya kilimo ambayo ni mazungumzo kuhusu mbinu za kutekelezwa kuboresha toleo la sekta hii kiuchumi. Changamoto za kiuchumi katika sekta hii zastahili kukabiliwa na nafasi za ustawi kufuatiliwa kwa karibu. Kwa mfano, namna ya kutekeleza ushirika kati ya serikali na sekta ya kibinafsi. Lakini la muhimu zaidi ni uboreshaji wa miundombinu. Kwa mfano, namna ya usafirishaji mazao kwa uzuri kutoka mashambani hadi pale yanaposafirishwa sehemu nyingine.